Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, nikukaribishe kama ndo kwanza umejiunga nasi kwa kufungulia simu yako au chombo chako chochote kile ambacho unatumia kutazama hizi clips mbalimbali. Langu jina mimi ni Dr. Sheikh Sabas El Kubra Adishti. Nakukaribisha kwenye kipindi hichi kizuri kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya Mizanul Haqi. Yani hapa wewe utapata kujua haki iko wapi uifuate, na batili iko wapi uiache. Mizanul Haqi ndio kipindi ambacho kinakuja na majawabu ya maswali mengi ambayo wakati mwingine umekuwa ukijiuliza pasi na kupata majawabu au majibu yaliyokuwa sawa sawa. Inshallah, naomba nikukaribishe na nikuweke tayari kwamba kipindi hichi ndivyo kinavyoweza kuanza sasa. Kumbuka kwamba nilifanya introduction kipindi kilichopita ilikuwa ni kama utangulizi na nikaeleza mambo mengi sana ambayo kupitia hichi kipindi tutapata kufahamu ni kwa nini umma umefitinishwa na mfitinishaji wa umma ni nani. Kipindi kilichopita nilieleza wazi kwamba hawa ambao wanaojinasibu leo kwa kujiita kwamba sisi ni masalafi, ambao halisia wao ni mawahabi, hawa mawahabi ambao wao wamekuwa wakijiita kwamba wao ni masalafi, hawa mawahabi hawa ndio ambao ni fitna ya umma, na lazima tuseme hivyo. Kaa tayari uweze kuelewa. Na mashallah tumekuwa tunafanya hii kazi, Mwenyezi Mungu anaiona na watu wanapata kuelimika, watu wanapata ujumbe walillahi alhamdu, na wanabadilika. Kipindi hichi naomba nitangulize maneno haya na wewe ya kufungue kichwa cha ufahamu uliokuwa mzuri kabisa, uweze kunifata kwa uelewa uliokuwa sawa sawa. Kwanza ni maneno ambayo yanasema aqbilil haqa walau kana min baghidi albaidi, ipokee haki hata kama haki hii anayoizungumza ni mtu wa mbali kabisa, tena usiyempenda, kama vile walivyo baadhi ya watu ambao kazi yao ni komenti ujinga tu. Yani unampata mtu darsa linakwenda, uchambuzi unakwenda, yeye anakomenti ujinga, kashfa, matusi, kejeli, akidhani eti kwamba anaweza kuzuia hatua zetu. Nikwambie, komenti unavyo komenti, tukana unavyotukana, zungumza unavyozungumza, hutoweza kuzuia jitihada na juhudi ambazo tayari zipo na watu wanaona, wenye akili timamu wanafahamu. Kwa hivyo ndio maana utakuta clip zetu zinaangaliwa na watu wengi sana. Wanaokomenti ujinga na upuuzi ni watu vichache kabisa ambavyo vilivyokuwa havina ufahamu mzuri. Ndio maana tunasema kwamba kazi inakwenda. Aqbilil haqa, ndugu yangu, pokea haya maneno. Aqbilil haqa walau kana min baidi albaghidi, ipokee haki hata kama hiyo haki anayoizungumza ni mtu wa mbali kabisa, humjui, humfahamu, tena unayemchukia. Kama anakuletea haki, ipokee haki na uifanyie kazi. Na mimi niko hapa kukuletea haki, ipokee haki na uifanyie kazi. Lakini akasema siku zote ipokee haki, wabghidhil batila, na uichukie batili, walau kana min habibin qaribi, hata kama hiyo batili anayoizungumza kukuletea wewe hiyo batili, akiwa ni mtu kipenzi chako tena wa karibu sana. Kama anazungumza batil, ichukie batil na uipokee haki, hata kama anayezungumza unamchukia na haumpendi na wala haumjui, yuko mbali na wewe, lakini kama anayezungumza haki, ipokee hiyo haki na uichukie batil, hata kama anayezungumza ni nani. Lakini leo imefika sehemu hawa mawahabi wanatengeneza fikra, wanawajenga watu kuwapumbaza akili zao kwamba ifike wakati wasiweze kuichukua haki kwa watu wasiokuwa, yani wao kama wanazungumza wao, hata wakizungumza upuuzi, wakizungumza ujinga ambao unakuja kufitinisha umma, basi wale waumini, wale wafuasi wao wanajengwa katika mazingira ambayo si Uislamu unavyotaka. Kwa mithali amesema shekhe fulani, basi moja kwa moja hiyo ndo watakiwa uchukue, na wanatoa povu na kupambana kwa sababu fulani kasema. Huu ni ujinga katika umma wa Kiislamu ambao tayari watu wanapandikizwa katika vichwa vyao.
Kwa lazima tushikamane na kauli hii. Kwanza uelewe, aqbilil haqa walau kana min baghidil baidi, ipokee haki hata kama anayesema ni mtu wa mbali, tena unamchukia na wala hauna mpango naye. Wabghidil batila walau kana min habibin qaribi, na uichukie batil hata kama anayesema ni kipenzi chako tena wa karibu sana. Kama ni batil, achana nayo na kuleta katika njia sahihi katika kipindi chetu ambacho kina anwani ya Mizanu Alhaqi. Hapa tunakwenda kupima haki iko wapi, nini fitna imetoka wapi, risosi ya fitna hizi na mambo ambayo leo umma unafitinishwa, balaa na vurugu. Watu walikuwa wametulia, umma huu ulikuwa umetulia kabisa salama, watu walikuwa wako vizuri, lakini balaa limeingia la mawahabi na limefikia hatua kwamba sasa watu imekuwa ni changamoto, ni vurugu. Kawaida wakati mwingine ni kwamba mtu anapenda ajiite jina fulani zuri ambao litafunika yale maovu yake. Sasa leo kwenye kipindi hichi inshallah nitachambua mambo na kila kitu na imani kitakaa katika mustawa na hali ile ya aina yake. Maneno mazuri hupenda kusema Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah wa raah. Mwenyezi Mungu abihifadhi na atutunzie shekhe wetu huyu. Hakika ndugu yangu nikwambie, kupitia hichi kipindi chetu nitakuletea hadithi ambayo naomba nianze nayo, lakini hadithi nitapoanza nayo ili uweze kuielewa vizuri, naomba nianze kwanza na maneno ya wanasheria, alafu nikileta hadithi wewe utanielewa vizuri kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasheria katika elimu za sheria, unajua wakati mwingine nataka nikujuze pia nikuzindue, mawahabi 99% hawajui sheria, hawajasoma kabisa elimu ya sheria, hawajui kabisa sheria. Na unaweza ukashangaa ukisikia abu fulani abu fulani, ukasikia kwamba tayari ni bonge la shekhe, hamna lolote. Kwa mtu ambaye haujui kitu unaweza ukaona wao ni mashekhe wakubwa sana, lakini wallahi nakwambia waliokuwa wengi miongoni mwao sheria, elimu ya sheria hawajui kabisa, hawajui. Sasa unaweza ukashangaa, kweli shekhe anasema hawajui sheria, ni kweli? Kaa tayari niweze kuelekeza kitu. Unaweza ukashangaa, ni kweli Sheikh Sabas Al-Kubra Ad-Dishti anasema mawahabi hawa ambao wanaojinasibisha na kujiita masalafi, mawahabi hawa wao hawajui sheria kama shekhe anavyosema? Naam. Sasa mbona watu wanaonekana kama ndio wanazuoni wakubwa? Isikudanganye hiyo, iko hivi. Moja katika jambo ambalo hawa mabwana wanalitumia kuwalaghai waumini na waumini waweze kuona kwamba hawa ndio mashekhe wakubwa katika jambo ambalo linavuruga watu sana, hawaelewi vizuri, ni kwamba kuna watu wa aina mbili, ndugu yangu, nataka ufahamu. Kuna mtu anaitwa fasihun kalam na kuna mtu anaitwa balighun kalam. Balighu yani fasihun kalam ni yule mtu ambaye unaweza kumwona amechofanya jitihada kwake yeye ni kusoma fusha, yani ule ufasaha wa maneno, kwamba akiwa ataizungumza aya akaizungumza aya kwa ule ufasaha wa makharaja yake, akizungumza hadithi akaizungumza kwa ule ufasaha wa makharaja yake. Sasa lakini wakati huu huyu mtu anaweza kuwa akizungumza aya akazungumza hadithi, ukimsikiliza unasema ah, ama hakika shekhe ndiyo huyu. Lakini wakati huo huo yale aliyoyasema katika aya, yale aliyoyasema katika hadithi, mafuhumu yake ukimwambia hebu nieleze mafuhumu halisi ya hapa yakoje, sikiliza tafsiri anayotoa, sikiliza ufahamu wake, ndio unakuwa ufahamu butu kabisa. Unajua kabisa kwamba huyu amesoma hii aya, huyu amesoma hii hadithi, lakini bahati mbaya kabisa hakubarikiwa kupata ilmu ya kuweza kufahamu mafuhumu. Ndugu zangu, kusoma aya vizuri kwa makhraja yake, kwa ufasaha wake, kusoma hadithi vizuri kwa ufasaha wake, namna ambavyo inavyotakiwa, sio sababu, sio kigezo cha kwamba huyo ashuhudiwe kwamba ndiyo mwana wa zuoni. Sasa wao hawa jamaa wanaoleta uhuni kwenye dini, 99% wanawalaghai, wanafanya ghushi katika umma wa Kiislamu kwa vile ambavyo waumini wasiyefahamu wakiona ile, mbona anasoma vizuri aya, mbona anasoma vizuri hadithi na anataja majina ya wanazuoni, unajua ili ndo ligogo. Hapana, iko hivi. Fasihun kalam ni hata ndege katika mandege ambao aliwaumba Allah subhanahu wa ta'ala, yuko ndege anaitwa babghau, kwa maana ya kasuku. Wasomi wa lugha walimfahamu kwamba kasuku ni fasihul kalami, wanasema kasuku au babghau Ni fasihul kalam. Ndio maana zipo clip mbalimbali ambazo zinaenea, unampata Kasuku akisoma qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Huyu anasoma ni babaghau, ni Kasuku, lakini kwa kuwa anaipata vizuri aya, mwambie aya hiyo ina maana gani. Kasuku anajua kwamba hapa ndo Mungu amechambua hivi. Kasuku anajua kwamba hapa ndo Mwenyezi Mungu amekusudia hivi. Vile Kasuku hajui, na hawa mabwana hawa mawahabi ambao leo wanavuruga umma kwa kuonekana kwamba wao ndo wanaozuoni wakubwa, ndo vile vile unavyomuona Kasuku hajui taarifu, hajui taudhihi, hajui uchambuzi, hajui mafuhumu za aya anaweza kusoma au neno lolote ambalo yeye anaweza kusema. Na hawa mabwana wako hivyo katika hatua hizi ambazo tunazifuatilia vizuri. Nataka tuende sawasawa. Kipindi chetu ni Mizanul Haqi. Fungua kichwa chako ndugu zangu, fungua fikra zako, iweke akili yako huru ili uweze kupokea yale ambayo yanaweza kufaa. Huu na kueleza ndio ukweli katika watu ambao wanaosumbua umma. Kwa mtazamo wa dhahiri wa nje unaweza kuona kwamba hawa wanawazuoni wakubwa sana ni babaghau kama babaghau wengine. Yani ni vile alivyo Kasuku akizungumza, basi na wao 99% ya wao walivyo hawa Mayahudi ambao tunawaita kabisa moja kwa moja ni munasiba. Mawahabi na Mayahudi ni ndugu, na hata ukiangalia majina haya yanakwenda sawa sawa, Mawahabi na Mayahudi, Mao Wahabi Mayahudi, na katika majambo yao pia yanakwenda katika mrengo mmoja. Lengo ni kutaka wewe uweze kunisikiliza vizuri ndugu yangu, ni kuokoe. Kipindi chetu ni Mizanul Haqi, lazima upime haki, iwache akili yako huru uweze kupima haki iko wapi. Sasa katika hawa watu wawili nimesema huyu ni fasihul kalam ambaye anazungumza vizuri maneno, mwingine anaitwa balighu. Balighu ni wale sawa na wazuoni waliozama katika ilmu, ambao wao wanajua asrar, wanajua mafuhumu, mafahimi za aya, lakini hadithi wako vizuri sana, wanazama na wanapoiangalia aya wanakwenda kwenye mafuhumu yake na wanatazama katika zile asalib au uslub zote zile za ilmu, wanaipita aya kwa namna ya uslub mbalimbali ili kupata mafuhumu iliyokuwa sawasawa. Hawa tunawaita ni balighu, na ndio wale ambao aya ilivyokuja wama alaina illa albalaghul mubin. Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kueleza kwamba wama alaina illa albalaghul mubin. Sasa ukiangalia haya mambo yanahitajikia sana, sana mtu awe makini, afuatilie vizuri. Haikuja illa alfasahu, kwamba ufasaha ni kitu kingine katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu waelewe uelewa unaotakiwa sawa sawa, biaunillahi alkarim. Tunaendelea na maelezo haya ya kuongoze. Sasa umeanza kunielewa, kumbe ule ufasaha si kigezo. Baadaye kwenye kipindi chetu ukiendelea kufuatilia vipindi vijavyo, nitakuelekeza kwamba sasa utajuaje kwamba huyu shekhe fasaha lakini hamna kitu, ni bomu. Utajuaje kwamba huyu shekhe ni fasaha lakini ni kasuku, babaghau, ni bomu, hamna kitu, hafai kufatwa? Utajua dalili zake zipo, nitazieleza hapa hapa inshallah. Utamjuaje wewe maamuma wa kawaida? Sasa shekhe anazungumza fasaha, anasoma aya, anasoma hadithi, maneno yanazuoni, nitajuaje kama huyu sio, huyu ni bomu? Utajua, ziko dalili za kiilmu zimeelezwa, utafahamu, na hizo dalili hizo inshallah nitakuelekeza hapa hapa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu hivi, utapata mwongozo mkubwa. Sasa ili niweze kuisoma ile hadithi na ije unielewe vizuri, nilisema lazima nianze na maneno ya wana wazuoni wa sheria, watu wa sheria, na ndio maana nikasema hawa mawahabi hawasomi sheria. Nitakueleza mwenyewe na utaona kila kitu kilivyokaa. Nasema kwamba lazima nianze na haya maneno ya kisheria. Maneno haya ni muhimu mno katika kuelea au kuiendea hadithi hii na kuifahamu. Ndugu zangu, wasomi wa sheria wanasema hii ilmu alfiqhi bihi tulhaqu alahkamu biashbahiha, bihi tulhaqu alahkamu biashbahiha, lakini pia walfuruu biaslihi au walfaru biaslihi, lakini walillatu bimaluliha.
Haya ni maneno ambayo wanawazuoni wanazungumza wa sheria, na mimi nimependa niyalete kwako ili uweze kunifahamu vizuri. Wanazuoni wa sheria wanaeleza hivi: ilmu alfiqhi, elimu hii ya fiqhi, bihi, kupitia elimu ya fiqhi, elimu ya sheria, tulhaqu lahkamu biashbahiha, ndivyo hufika sehemu ikapimwa hukumu kutokana na nini? Na mfanano au na vitu vinavyofanana katika hiyo hukumu ambayo huja ikatolewa, iwe mazingira, maneno au vitendo na mfumo mzima wa hali. Basi sheria huwa inapima na kutoa jawabu la hukumu kutokana na mazingira ya kitu fulani au ya mtu fulani, kutokana pia na matendo ya mtu fulani au ya kitu fulani, kutokana pia na maneno ya mtu fulani au katika mazingira hayo. Kwa hivyo sheria ina hukumu kutokana pia na kutazama ile mazingira, maneno, matendo. Watu wa sheria wanazungumza hivyo. Sasa ashbahi, na ndio maana ukaona hata katika nchi hii ya Tanzania kuna sheria mpaka leo bado mahakama zinatumia hukumu ya kuwahukumia watu wa Tanzania kwa hukumu za Kiingereza, ambapo kuna mtu pengine alihukumiwa mwaka 77, alifanya tukio fulani, akahukumiwa, akakutwa na hatia, akapelekwa gerezani, akafungwa kwa tendo lile pale. Basi mpaka leo mahakama zetu, sheria zetu, kuna sheria ambazo zinafuata matukio ya hukumu ambazo Uingereza waliwahi kuhukumiana mwaka 77. Wanachokifanya wao, wanaangalia tukio alofanya mtu mwaka 2025 mathalan, kafanya hapa Dar es Salaam, kafanya hapa Tanzania, kafanya hapa katika maeneo mikoa mbalimbali, labda tuseme, wanaangalia je, matendo haya yanaendana sambamba na hukumu ambayo alihukumiwa mtu fulani mwaka 77 nchini Uingereza au kwa sheria za Uingereza mwaka fulani ilikuwa hivi. Wanaangalia ile hukumu ambayo alihukumiwa yule mtu, wanaangalia pia na matendo aliyotenda yule mtu na matendo aliyotenda huyu ambaye amepatwa na hatia kipindi hichi. Wanaangalia mazingira yake, wanaangalia yale matendo. Endapo wakajiridhisha kwamba mazingira ya huyu wa mwaka 2025 ambaye yuko Tanzania kafanya kosa hili yanakwenda sawa sawa na mazingira yule mtu ambaye wa mwaka 77 ambaye alihukumiwa kwa sheria za Uingereza, wanampa hukumu, wanampata na hatia na wanasema wewe unashikiliwa na umepatwa na hatia na unahukumiwa kwenda jela miaka kadhaa kutokana na kipengele hichi na hichi na hichi. Sheria ziko hivyo za kidunia hizi za kinchi ambazo mpaka leo zinafanya kazi hivyo. Maana yake huu ni utaratibu wa sheria kwa upande wa sheria ya dini ya Kiislamu, na wao wanazingatia kwa asilimia 99, inazingatia mifumo hii au asilimia 100 kwamba kabla ya kumhukumu mtu ile hukumu yenyewe tulhaqu, inakwenda alahkamu biashbahiha, kwa masala ambayo yanayokubaliana yanayofanana katika utekelezaji katika yale matukio, ndio wanaangalia. Na ndio maana wakasema kwamba walfaru biaslihi, lakini pia inapimwa hukumu kutokana hata kama ni faru. Ndugu zangu, ukisema faru maana yake ni yale matawi. Kama ni mti, basi mti huo unakuwa una shina alafu kisha una matawi. Alfaru, chukua mfano wa matawi, alafu al-aslu ni ile shina la ule mti. Sasa alfaru biaslihi. Sasa unapotaka kuhukumu haya matawi, asilimia kubwa kwanza sheria inataka utazame asili yake, uende kwanza kwenye asili ambayo ni ile shina la ule mti, utazame vizuri kwanza kabla hujahukumu haya matawi, alafu ndio uweze kupata hukumu. Kwa hivyo huwezi kwenda moja kwa moja katika matawi ukatoa hukumu kwenye matawi kabla ya kutazama aslu ambayo ni shina lile, lazima ulitazame. Na hapo ndo tunapata wasomi wa elimu ya kizungu za biology katika miaka ya hivi karibuni, karne ya 19, ndio wasomi wa science walifanya juhudi kubwa sana kubaini kitu kimoja ambacho walibaini huko nyuma. Kabla ya karne ya 19 walikuwa wanadhani kwamba elimu hii ya science ya mimea walichukua kama ni elimu moja inayoshughulikia mimea chini na juu, yani kwa maana ndani ya tumbo la ardhi na nje ya ardhi, kwa maana ya juu baada ya kuacha ardhi. Walichukulia kama hii ilikuwa ni elimu moja, lakini karne ya 19 walipoendelea kufanya tafiti wakagundua kwamba hapana, kumbe kuna elimu mbili tofauti. Kuna elimu ndio wakagawanya, wakasema kuna elimu ambayo inaitwa anatomi ya mimea, kwa maana Tashrihia, ilmu tashrihia ya nabat, ya mimea. Lakini pia wakapata kwamba kuna ilmu ya morfolojia, kwamba wakazigawanya sehemu mbili, kuna anatomia ya mimea na morfolojia. Sasa anatomia yenyewe kazi yake anatomy ikawa ni kushughulika na ule mmea kuanzia pale kwenye ardhi kwenda chini, yani mizizi yake kule chini kwenye ardhi inaishi vipi, ina mahitaji gani, ina hatua gani, inapenda nini, haipatani na kitu gani. Ile elimu yote ambayo inahusiana na mizizi na mmea au mti kwenda chini, hii ni elimu wakaigawanya kwamba inashughulika hapo ni anatomy ya mimea, ndio inashughulika na masala yote yaliyoko chini ya tumbo la ardhi. Lakini morfolojia wao wakaigawanya. Elimu ya morfolojia kazi yake ni kushughulika na huu mti mara baada ya kuacha ardhi, ukaota tu ukachomoza, unapoacha ardhi kwenda juu, basi ndio elimu ya morfolojia inafanya kazi hapa, kutazama matawi yake, majani yake, maua yake, matunda yake na vyovyote mpaka magome yake, maisha yake kwa ujumla yanayokuwepo juu ya ardhi, basi ni elimu ya morfolojia ndio ambayo inakwenda kutazama. Sasa kuna masala ambayo yanahitaji utazame huu mti. Unapouona mti umekauka, huu mti mbona umekauka, huwezi kwenda kuhukumu haya matawi. Lazima natakiwa uende kwenye anatomia ya mimea ujue ni kwa nini huu mti umekauka, kwa sababu matawi yenyewe yanapokea matokeo yaliyoko chini katika ardhi. Ndiyo mifumo ya sheria iko hivyo. Kwa hivyo cha kwanza ni ilmu ya sheria, tulhaqu lahkamu biashbaiha walfaru biaslihi, alafu walillatu bimaluliha. Haya ni miongoni mwa masala ya kisheria. Sasa nilisema kwamba mawahabi hawana elimu hii ya sheria, hawajui sheria. Kwa sababu gani nilisema hivyo? Nisikilize vizuri hapa. Nilisema hivyo kwa sababu ifuatayo. Moja, wao 100% ya dawa zao na ufahamu wao, wao ni wapo katika mfumo wa dhawahiri. Tunawaita sisi kwamba ni dhawahiri. Dhawahiri ni watu ambao kazi yao wao wanatoa tafsiri na ufafanuzi wa kitu kwa dhahiri yake, wala hawana haja ya elimu wao kwamba aumize kitu kwamba hii imekaaje, ilikuwaje, asili yake na ikawa vile. Hana habari Wahabi yoyote. Hata ukimwona ni shekhe mkubwa, anaonekana shekhe mkubwa, hamna kitu, kwa sababu wao ni ashabu dhawahiri, kazi yao ni kufuata masala ya dhahiri basi, hawana haja ya kujisumbua. Ni wavivu wa kusoma, na walimu hawataki walimu kwamba wao wanajifanya tokea akijua mtu kidogo anajifanya tayari ni shekhe mkubwa na yeye ana markazi. Akishakuwa na markazi tayari yeye utamjua ni nani yeye. Kwa hivyo moja kwa moja ni kwamba hawa mabwana kazi wanaoifanya wao katika dawa zao ni ashabu dhawahiri. Wao wanadili na ile dhahiri ya mambo na sio batini ya mambo au ufuatiliaji wa mambo katika ilmu vile ambavyo inavyotaka. Ndio maana nikasema hawana ilmu ya sheria hawa bwana. Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Nifuate vizuri hapa, kwa sababu leo utaona vurugu kubwa ambazo umma unafitinishwa na hawa mabwana ni kwa sababu unaona neno linakuja, iwe ni aya, iwe ni hadithi, hata hayo maneno yenyewe wanaozuoni wao ambao wao wanawategemea mabwana wakubwa zao, mababa zao, unakuta pengine neno lilivyo mafuhumu yake ni tofauti kabisa na yeye anavyokuletea tafsiri, na anashikilia povu kwamba vile ambavyo yeye alivyotafsiri, alivyoelewa dhawahiri yake, ndo anashikilia povu linamtoka, hivi ndivyo ilivyo. Hata ukija kumwambia bwana wewe sivyo hivyo, hebu tulia. Ukija sasa wewe mwenye elimu ambayo ni balighu ukatoa ufafanuzi kwamba hii mafuhumu yake ni kadha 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 kadha, wallahi wabillah, utaona anavimbisha mishipa ya shingo kutetea ule ujinga ambao yeye alikuwa yuko nao, ambaye ujinga anaotetea yeye ni kwamba ni dhawahiri, amekwenda kwenye dhahiri yake, batini ya hiyo jambo au ilmu ya hilo jambo lilivyo ni tofauti namna ambavyo unavyoweza kumwelekeza wewe. Tulia, hukuelewa hapo hapa maanishi hivyo, tulia tukuelekeze. Utamwambia nini? Sasa hapa ndo maana nikasema kwamba hawajui sheria, na kuto kujua sheria ndio naona leo wanavuruga umma, wanahukumu vitu hovyo hovyo, kisichofaa wanasema kinafaa, ambacho hakifai wanaona ndo kinafaa, kinachofaa wanasema hakifai. Ni vurugu tu katika umma, ni kwa sababu elimu yenyewe ya sheria hawaijui. Na ndugu zangu, elimu ya sheria ni elimu ngumu sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nilisema nitaanza na maneno haya ili nimalizie na ile hadithi tuweze kwenda sawa sawa, tufahamiane.
Kwanza nilisema nitadili na masala haya kwanza ya kisheria, halafu kisha tutakwenda kwenye ile hadithi na nitaifanya kwa ya mwisho kwenye maneno yangu. Muda si mrefu nitafunga maneno, halafu klipu inayofuata tutaanzia tulipoishia. Yani hichi kipindi, hivi vipindi ni endelevu, wewe fuatilia hapa. Na Wahabi yoyote hawezi kuingia katika hili. Twende vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Unapozungumzia masala haya kwamba vurugu ambazo wao mawahabi wanazileta katika umma, jamii kuiletea fitna kubwa na utulivu wa Kiislamu, nidhamu ya Kiislamu ikawa yenye kutoweka, ni kwa sababu ya masala haya ambayo wao wamekuwa ni watu wa dhawahir, watu wa kudili na dhahir. Kwa hivyo ilmu haipo kwenye mfumo tu wa dhahir, la, ilmu inahitaji watu wazame, wafuatilie masala ya ndani ili utoe hukumu sawasawa, ili uwe na uelewa wa sawasawa. Sasa tunapozungumzia masala ya sheria, hakuna ubishi, ni pamoja na wale bwana wakubwa wa sheria. Utamzungumza bwana mkubwa Muhammad Mustafa Az-Zuhaili. Msikilize bwana wa chuoni huyu anasema nini. Dr. Muhammad Mustafa Az-Zuhaili. Huyu bwana, ndugu zangu, miongoni mwa vitabu vingi ameandika vya sheria na amefanya kazi kubwa mno ya sheria, ni pamoja na kitabu chake ambacho ni kitabu kizuri mno, mashuhuri na watu wamekuwa wakifanyia kazi kweli kweli, Qawaidul Fiqhiyya fi Madhahib al-Arba'a. Hichi kitabu ambacho amekiandika bwana mkubwa huyu Dr. Muhammad Mustafa Az-Zuhaili katika ukurasa nambari 754, kanuni nambari 195, unayakuta maneno ya huyu bwana mkubwa wa kisheria, ambayo haya maneno kama wangekuwa wanajua sheria hawa mawahabi na wangeyaona haya maneno, basi umma ungekuwa kwenye salama. Dr. kanuni hii anasema wakati alipokuwa anaichambua sasa sheria katika kanuni hii ya nambari 195, akasema maqasidu al-lafdhi ala niyati al-lafidhi au biniyati al-lafidhi. Yani unaweza kusema hivyo, maqasidu al-lafdhi biniyati al-lafidh au ala niyati al-lafidhi. Maana ya hii kanuni nambari 195 ukurasa nambari 754, anasema siku zote maqasidu al-lafdhi, makusudio ya neno, ala niyati al-lafidhi, huchukuliwa na kupewa hukum kutokana na mafuhumu ya nia ya yule aliyesema hilo neno. Wa alaihi, makasidi ya matendo ala niyati alfaili, yani unaweza kusema hivyo kwamba wa alaihi, na makusudio ya matendo, kama mtu katenda tendo, basi lile tendo litaweza kupata hukumu ala niyati nini? Ala niyati alamili, kwa nia yule aliyetenda hilo tendo. Sasa hawa mawahabi hao wao, chunguza katika dawa zao, hawana haja ya kumfuata mtu mwenye jambo lake aliyesema hayo maneno, au kumwomba bwana, haya maneno umezungumza wewe, una maana gani? Unakusudia nini? Mafuhumu yake ni nini? Hawana haja kabisa. Wao wakisikiza neno limekuja neno, basi vile vile lilivyokuja alishikilia mtu anatoa povu, na katika mafuhumu ambayo hata mwenyewe aliyesema hayo maneno hajakusudia hivyo katu abadan. Lakini pia hata matendo, wanaweza kuona mtu kafanya jambo fulani, bwana kurupuka mbio, haifai, haram, shirki. Wewe umetoa wapi haya? Ni sheria gani ambayo unasoma wewe? Na watu nasema haya masala watu watulie. Mawahabi hawajui sheria. Vurugu unazoona hizi ni kwa sababu hawajui sheria, vitabu vya sheria hawajavisoma na hawana elimu hii maskini. Wao ni mafasihul kalam, babgha, kasuku walivyo na wao ndivyo walivyo, wana fasaha ya kusema, lakini ufahamu wa kilichosemwa ni nini hawana taarifu hiyo. Haya nimependa kukueleza ndugu yangu ili uweze kuelewa vizuri. Sasa kidogo nadhani hapo utakuwa umeanza kunielewa, na mimi niko hapa napenda kwenye mazingira ya hukumu za sheria hizi, napenda vipengele hivi. Nikwambie sasa, wewe unaye comment ujinga, iko hivi: chawa, unakuwa chawa katika dini yetu ya Allah subhanahu wa ta'ala imekataza uchawa. Kwa hiyo wewe ambaye unaleta uchawa, hayo mambo ya uchawa ni kwenye usanii huko, sawa. Kwenye dini hatuna haja ya chawa kwenye dini. Sasa nyinyi ambao mnaleta uchawa, Mna comment ujinga ujinga, machawa chawa vinakuja, vichawa chawa vidogo vidogo, vichawa tu vinakuja kuleta uchawa kwenye comment zetu, kwenye dawa, kwenye mada ambayo mtu anazungumza vizuri, alafu unakuja vichawa chawa tena vichawa wenyewe vidogo dogo ambavyo hata vijielewi, hata ile udhu wake ni nini. Kinakuja kichawa kina comment uchawa ambacho hata ukikiambia wewe hivi namna ya kuingia chooni, unaingia na mguu gani, unaanza na mguu gani na unasema nini, hakijui, alafu leta uchawa kwenye dini. Nasema hivi, sikilizeni ndugu zangu, mimi kuna wakati huona baadhi ya maneno tukasema basi tuwape udhuru. Watu wa sheria wanasema si kwenye dini ya Allah. Kwenye dini ya Allah wanasema, sikiliza kanuni hii, nakupa kanuni nyingine, mnaki hapa kanuni zimejaa. Wanasema al-udhuru bil ahkami. Kanuni nasema hivi, aljahlu bil ahkami fi dari al-islami laisa udhura. Maneno hayo wanasema aljahlu bil ahkami fi dari al-islami laisa udhura, kwamba mtu kuwa mjinga wa kutokujua hukumu za Allah, kutokujua masala ya dini yanavyokwenda, hayafai kumpa mtu udhuru, yafaa anyooshwe, kwa sababu masala ya ujinga kwenye hukumu za Allah, ujinga kwenye masala ya dini, laisa udhura, si katika jambo ambalo linafaa kuchukuliwa kwamba ni udhuru. La, hawa ndio watu wa sheria wanasema aljahlu bil ahkami fi dari lislami laisa udhura, mtu kuwa mjinga katika masala ya dini si jambo la kuachwa akapewa udhuru. Kwa hivyo vichawachawa hivi tunavieleza kabisa, acheni uchawa katika dini hii, ni dini na mtakwenda kuwa mas'ul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Komenti ujinga utakavyo comment, sisi kwetu katika masala ambayo hayatushughulishi hata kidogo ni kukomenti wewe uchawa huo. Ukiongea au zuii, kazi inakwenda na watu wanasikiliza na masala yanafika. Aqbil alhaqa walau kana min baghidi albaidi wa abghidhu albatila walau kana min habibi an qaribi. Yani lazima uyazingatie haya. Aqbil alhaqa, ipokee haki, walau kana min baghidi albaidi, hata kama hiyo haki anayesema ni mtu ambaye wa mbali tena unamchukia umpendi. Naona bwana akisema haki, pokea haki. Wabghidhi albatila, na uchukie batili, walau kana min habibin qaribi, hata kama anayesema ni kipenzi chako kabisa kabisa. Hadithi ambayo amerawi Tirmidhi na Ibn Majah, lakini pia hadithi hii ni muhimu sana ukaisikiliza, na Al-Hakimu pia. Hadithi hii ndugu zangu, ndio namalizia mada yangu kwa siku hii ya leo, ili twende katika hatua inayofuata, tufuatiliane. Vipindi hivi ni endelevu. Kipindi anwani ni Mizanu Alhaqi. Humu ndani ukija huo unajua sheria. Maanake wakati mwingine nitasikia raha nikiona tunacheza na sheria na vipengele vya sheria, ni raha sana. Huwezi kukosoa sheria kama wewe ni mbumbumbu. Ili ukosoe sheria sharti uwe na wewe ni mwanasheria, ndo unaweza kukosoa sheria. Sasa unakuja chawa, una komenti uchawa na ujinga wakati hujui chochote. Cho kitu hakiko hivyo. Twende pamoja. Sasa hii hadithi ndo hadithi ambayo pia watu wameifahamu kivingine na ikaleta shida sana katika umma. Watu wakawa wanaelewa shida. Hawa ndugu zetu ambao wanaoelewa dhawahiri, hawa ambao mafuhumu zao, uelewa wao wapo kwenye dhawahiri, ni masala ya dhahiri dhahiri tu, lakini wakaleta shida katika umma, na ndio wakajitengenezea wao kangome kao, kaulokole kao, wakajitengenezea kaulokole katika umma huu wa Kiislamu. Hadithi inasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iftaraqatil yahudu ala 71 firqatan. Sasa ina riwaya moja inasema kulluha fi nnari illa wahidat, nyingine kulluha halikat illa wahidat. Hizi ni riwaya ziko katika hatua hizo. Akasema tena Mtume waftaraqati an-nasara ala 72 firqatan kulluha fi nnari illa wahidatun. Mtume akaendelea akasema wasataftariqu hadhihi al-ummat ala 73 firqatan kulluha fi nnari illa wahidatun. Hadithi hii naomba kwanza niishie hapa, alafu tutaendelea huko mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba walifarikiana Mayahudi walifarikiana Mayahudi Katika makundi 71. Makundi yote ni halik, yenye kuangamia. Makundi yote yataingia motoni ila wahida, isipokuwa kundi hilo moja katika hao Mayahudi. Wewe ambaye unaropoka kwanza, unatakiwa ujue hapa kuna nikash. Kundi hili la Mayahudi tayari kama wameshitwa ni Mayahudi, Mtume kawatambua kama Mayahudi, lakini Mtume huyu huyu ambaye kawatambua hawa kama Mayahudi ameeleza kwamba walifarikiana hao Mayahudi makundi hayo ambayo nilikwambia 71, lakini moja katika hilo likafanya kwamba wao watakuwa ni wenye kunusurika, 70 yote yatakuwa yenye kuangamia. Haya Mayahudi tu, tangazo linakuja, hilo tangazo hapa panataka utulize kichwa, acha kukurupuka, acheni mkurupuko. Hapa panahitaji watu watulize vichwa, na hili ni suala ambalo kwenye kipindi chetu cha Mizanul Haqi tutakuwa tukichambua sana maeneo mbalimbali kama hivyo. Lakini akasema tena Mtume, na walifarikiana manaswara. Ukisema naswara iko wazi, inafahamika, makundi 72, makundi 71 motoni au yenye kuangamia, yenye kuhiliki, ila kundi moja la manaswara. Haya, hawa tayari ni manaswara, kundi lao ambalo lilonusurika limenusurika vipi wakati wao ni manaswara? Hapa panataka utulize kichwa, usome, na sio watu wao wanakurupuka tu katika maelezo ambayo kimsingi yangehitaji ilmu, alafu mtu anakurupuka na kuanza kutoa fatawa au kuzungumza mambo. Lakini Mtume pia akasema, na utafarikiana umma wangu mimi katika makundi 73, halafu yote makundi mengine yatakuwa motoni ila kundi moja. Kwa maana ya 72 yatakwenda motoni, kundi moja ndio litakwenda peponi. Katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii qila wamahi o wamahum ya Rasulullah, pakaelezwa pale ni wakina nani hao. Mtume akajibu akasema, hao watu ma ana mithlu alayhi, hao watu ni wale ambao mimi watakuwa pamoja na yale ambayo mimi niko nayo, wakafuata yale ambayo mimi niko nayo, mina sahabati wa tabi'in, na wakafuata mwongozo na utaratibu wa masahaba na tabi'in. Sasa ikaja hadithi ikasema humu aljamaa, katika riwaya hiyo humu aljamaa. Na katika hii neno jamaa, hadithi hii nzima ukiitazama haikuja na neno ambayo inayosema sunnatu wal jamaa, bal kauli ambayo imekuja kwa ziada kwenye hadithi hii ni humul jamaa. Hakuna neno ambayo humu sunnati wal jamaa, imekuja moja kwa moja ni jamaa. Hadithi hii katika kugawa au kuonesha hilo kundi ni kundi gani, ambao ndio likaitwa firqatun najia, kwamba hili ni kundi ambalo ni najia. Sasa katika hadithi hii ndo watu wakazuka kutengeneza umaalumu UVIP, kwamba bwana sisi ndio kundi lenyewe ambalo Mtume alosema kwamba hawa ndio wenyewe walionusurika, waliookoka, hawa wako salama, hawa ndio sisi hapa watu wa peponi, na wengine wote hawafai, makundi yote hayafai, sisi ndio wenyewe. Subhanallah. Sasa ndugu zanguni, nifuate kwenye kipindi kijacho. Lengo la hii hadithi sio hata tafsiri ambayo ndio tafsiri. Lengo langu pia tutakaa kwanza kuitazama hata mafuhumu, hata utaratibu wa hadithi yenyewe ilivyokaa, alafu tujifunze kitu. Hii hadithi ina turki 8, ni kuache hivyo uelewe. Ni hadithi ambayo ina turki nyingi sana, takriban 8. Ipo turki ya Aufu ibn Malik imezungumza hadithi hii, lakini kuna turki ya bwana mkubwa Muawiya ibn Abi Sufyan imekuja kwenye hadithi hii. Kuna turki ya Abdullah ibn Amr, kwa turki ya Saad ibn Abi Waqas. Hadithi hii ina turki ya Amr ibn Aufi al-Mazni, lakini pia hadithi hii ina turki ya Abi Umama al-Bahili. Hadithi hii pia ina turki ya Anas ibn Malik. Hadithi hii pia ina turki ya Abi Huraira. Moja katika maelezo ambayo nataka kwa kina kabisa, hii hadithi ndani yake katika hizi turki zote unaziona, na ni hadithi ambayo walillahi alhamdu tutakavyoichambua hapa tutaelewana vizuri. Nisemeze utamu, Kwamba kipindi kitakachoanza kitaanza hapo, tutaanzia hapo katika kuzungumzia sasa, je, hizi turki hizi nane nimemaanisha nini, nimekusudia nini, na je tunajifunza nini kupitia kazi yetu hii. Nikwambie tu kwamba kipindi ni Mizanu Alhaqi, tulipoishia ndipo tutakapoanzia na kuendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu jina ni Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra Ad-Dishti.